Mi kwanza tuseme mpaka nimefika hapa kuna part ya Aslay ameplay, kwa sababu mimi kipindi Aslay anatoka nyewe mnamsikia kama anavyosema, kipindi kwa mdogo anatoka na wimbo wake ule wa kwanza anaenda kusema. Mimi nakumbuka niko Morogoro hapo, niko Morogoro form 4 namaliza shule. Umeona? Kwa hiyo baada ya hapo nikapata, nilikuwa nafanya mziki lakini kishawishi kikubwa na power nilipata kutoka kwake. Ilinisukuma sana. Nilipomaliza shule tu form 4 nikaja Dar es Salaam. Na moja kwa moja nika direct Mkubwa na Wanawe. Nikakutana na wewe na nashukuru nilifanya interview nikapita. Nikakutana na Aslay hapo. Kwa hiyo katika hao watu naozungumzia amewa inspire na mimi mwenyewe nikiwemo ndani yake. Kwa hiyo nafurahi kuona leo anafanya miaka 10 yake na ngoma zake mbia. Mimi kwangu najisikia faraja sana. Kuna watu mnaojua nyinyi wamefanikiwa zaidi. Lakini kufanikiwa kwenye mziki kuna njia tofauti tofauti. Kuna watu wana talent kabisa OG na kuna watu wajanja wajanja. Kwa hiyo mziki vyovyote unavyoweza kufanya unaweza kufanya. Hata wewe kama unajua una idea ya kuimba unaweza kaimba na ukawa msanii mkubwa. Lakini unajua tu strategic za kufanya ili uwe mkubwa, promotion, kuwekeza na vitu vingine. Lakini wapo watu wenye talent kama hawa kina Aslay. Yaani wana talent kabisa kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo ushindani ulikuwa mkubwa kwa kipindi kile. Mimi nilikuwa naona kwa sababu kipindi kile Aslay anatoka walikuwa wakina Dogo Janja, wakina Young Dee, wakina nani na wengine wengine.
Ujanja, Young D.
Mimi sikuwepo huko kwenye huo ushindani. Lakini kwa watu wa kuimba hao wengine walikuwa upande wa kurap ni hip hop, lakini Aslay peke yake ndio alikuwa anaimba. Mimi siwezi kumfananisha na mtu yote kipaji chake na uwezo wake wa kuimba. Yaani yeye ni namba moja mpaka sasa.
Na pia ni moment gani ambayo unaikumbuka kwa Aslay ambayo mshawahi kushare pamoja baada ya kuingia kwenye kundi la Yamoto Band?
Ni mtu smart sana. Kipindi sisi tunajiunga Yamoto Band, yaani tunajiunga Mkubwa na Wanawe, Aslay alikuwa tayari kashafanikiwa. Na yeye ndo alikubali kujoin na sisi ambaye hatujawahi kuonekana kokote, tukaanza upya kuitambulisha Yamoto Band mpaka ikawa kubwa. Huo ni moyo namba moja ambaye nilimwona jamaa smart sana. Angekuwa mwingine kwa maisha sasa, ukishakuwa mkubwa kwenye mziki, alafu uambiwe bwana, hebu anza upya kuimba bendi na wasanii ambao hawajulikani. Sio rahisi mtu kubali. Hata mimi inawezekana ingekuwa ngumu sana kukubali kwa sababu watu washanijua kama mwenyewe solo, afu leo niunganishie watu wengine nifanye nao nisinge, lakini yeye alikubali kufanya na sisi na tukaenda Yamoto ikawa kubwa. Lakini kipindi tunaishi pale kabla Yamoto hajatokea, alikuwa smart sana, ni mtu ambaye alikuwa anatusupport kwa namna yote ile, kwa sababu yeye alikuwa tayari ameshaanza kupata hela, sisi tulikuwa hatujapata hela. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo alikuwa anatupush vidogo vidogo, yani unajua kuna hela ndogo ndogo zile, akifanya show akija lazima tukumbuke wanaye. Oya mwanangu, shika shika. Kwa hiyo ni mtu mmoja mwenye moyo binadamu, yani ana moyo wa kibinadamu. Mwenyewe nilikuwa na talent, lakini kuna kitu kilinipush zaidi kuona Aslay ametoka, afu mtoto mdogo amekuwa star, vitu kama hivyo. Nikaona inawezekana tu mtoto, kwa sababu kipaji ninacho. Kwa hiyo kikubwa nitafute channel ya kuweza kufanikiwa watu wanione.
Siku kama ya leo unatamani nani angekuwepo katika siku ya miaka 10 ya Aslay? Kwa nyinyi ambao viongozi ambao alisha kuwasimamia labda before.
Mimi natamani viongozi wote ambao tusimamia wangekuwepo leo hapa. Sisi tumesimamiwa na viongozi wengi tofauti tofauti. Watu hawajui, watu walikuwa wanajua sana sisi tunafanya kazi na Chambuso na Mkubwa Fella, lakini sisi tunafanya kazi hadi na Babu Tale. Na wapo wengi walitusupport. Kwa hiyo mimi nilitamani siku ya leo kuona watu wote hao. Sio hao tu. Nitamani kuona hata wasanii wengine wengi ambao wapo wangekuja, kwa sababu ni jambo kubwa. Jamaa akajitoa akaamua kufanya jambo kama hilo, ni kubwa sana, kwa sababu wasanii wapo wengi na hawajawahi kufanya kitu kama hicho. Kwa hiyo anastahili pongezi na support pia. Kwa hiyo nilitamani kuona wasanii wengi tumejumuika hapa kumsupport. Yeah.
Baada ya kusikia kwamba Aslay anafanya tamasha kama ile ya kutimiza miaka 10, labda aliongea labda na Mbosso, maana sasa hivi yupo kwenye Wasafi Festival, labda aliongea naye kuja kusupport siku kama leo.
Sasa mimi hilo siwezi kujua kwa sababu hii issue ni ya Aslay na Aslay ana uongozi wake saizi. Kwa hiyo swala la kucheki wasanii na watu wengine kualika ilikuwa ni jukumu lake yeye na uongozi wake. Mimi yeye ndo kanipigia simu. Alafu baadaye akanitupa kwenye uongozi. Kwa hiyo mimi nilikuwa nawasiliana na uongozi na mimi pia nikawatupa kwa uongozi wangu. Kwa hiyo uongozi ulikuwa unawasiliana kuhusu sisi kufika hapa kusupport. Lakini nafikiri amewaalika na wasanii wengine tofauti tofauti. Sisi ambao tulifanya nao kazi na wengine waliokuwa nje ya kufanya nao kazi. Kwa hiyo ninachofikiri mimi, kafuata taratibu zote na kawaalika wasanii wote. Kama mtaona wasanii wanakuja hapa, hamna mtu ambaye kaja mwenyewe, lazima akapewa mwaliko. Kama watu hawajafika, inawezekana hawajafika kwa sababu zao za msingi, kwa sababu unaona saizi matukio yako mengi, hususan siku ya leo kuna matukio mengi. Kwa hiyo mimi siwezi kuongelea hilo la watu wengine. Yeye mwenyewe nafikiri anaweza kaliongelea aloalika wamefika au hawajafika, na kama hawajafika kwa sababu gani hivyo.
Kuna interview fulani ambayo ulifanya hivi karibuni ukasema kwamba show za Chaka tu Chaka Zinalipa sana. So kwa kweli naona kama mzoefu kwenye show za Chaka tu Chaka, hebu tufafanulie why show za Chaka tu Chaka zinakuwa zina faida kubwa sana.
Mimi sio mzoefu sana kwenye show za Chaka tu Chaka, lakini nimefanya kwa namna moja au nyingine. Ni show ambazo zina mafanikio makubwa sana kuliko watu wanafikiria huku mtaani. Ukizungumzia mtu kama Nay wa Mitego, kwa 90% mahela yake mengi nafikiri anayapata huko. Watu wana define vibaya hiyo jina la Chaka tu Chaka, lakini Chaka tu Chaka ni show kama show zingine, kwa sababu unaenda kuimbia watu wale wale ambao wanaimbiwa na wasanii wengine kwenye mastage makubwa. Tofauti yake labda kule kunakuwa hamna stage kubwa, mataa manini, vitu kama hivyo. Lakini watu ni wale tena, inawezekana kule kuna watu wengi zaidi hao wanaoimbia watu, na watu wanalipa hela nzuri kule. Kwa hiyo ni show nzuri na zina maokoto makubwa sana. Ndio maana unakuta watu wanaishi, wanaendelea kufanya muziki, wanaendelea kufanya vitu vingi sana.
Bwana, tarehe 30 ya mwezi Septemba tunaenda kumaliza mwezi kwenye ile sherehe ama katika ile tafrija ambayo Aslay amekuja kutuletea kwenye zile ngoma 100 ambazo ameweza kuzifanya kwenye miaka yake 10 ya sanaa ya muziki. Tulikuwa tunamsubiri kwa hamu, by the way amefika hapa, atapiga naye story, atuelezee ukubwa zaidi wa siku hii ya leo. By the way, Aslay umewaka, umependeza sana kabisa.
Na shukrani sana wazee. Yeah.
Hivi vitu vinakuwaga na maana sana. Kwa nini suti nyeupe leo?
Ah, unajua nyeupe ni nyeupe tu, ni smart fulani. Kwanza nimechaguliwa na ndugu yangu Bwana Petmani akasema utaingia hivi, kwa hiyo nashukuru. Maana mimi si unajua sio vitu vyangu. Ningekula pensi hapa sema. Asanteni.
By the way, hongera sana.
Asanteni sana, nawashukuru sana waandishi, mmejitokeza kwa wingi. Support kubwa mnatuonyesha sisi wasanii. Kwa hiyo tunawashukuru sana.
Juzi uliongea vitu vingi sana kwenye press. Leo umekuja kabisa kwenye ile performance. Alipita msanii mmoja hapa tumefanya na interview akasema, ya alikuwa ni Ommy Dimpoz, akasema umetumia siku nyingi sana kuweza kufanya mazoezi ya performance katika siku hii ya leo. Kitu gani ambacho nataka kiwe special on your performance today?
Special kwanza unajua na miaka kama mitatu hivi sija perform Dar es Salaam. Kwa hiyo kwanza kuniona tu hapo ni special tosha nikiwa na perform. Alafu na perform pia na live band, sio na CD. Kwa hiyo ni kitu yani special tosha kwa Aslay kwa siku ya leo. Yeah.
Big surprise ni kwamba umetoa kazi ambayo imehusisha Mheshimiwa Rais wa nchi Mama Samia Suluhu Hassan, ukatoa na maneno yako pale. Ulitumia mkono. Nafikiri ungetumia mdomo pia kwenye media hapa wananchi waweze kujua vizuri.
Hakuna mtu asiyejua mazuri ya mama yetu anayofanya katika nchi yetu. Ni mtu ambaye anapigania nchi yake kwa hali, yani kwa moyo, yani kila kitu. Kwa hiyo ni mtu ambaye lazima tumshukuru kwa kile ambacho anachokifanya. Kwa hiyo naweza kusema mimi namshukuru mama yangu. Alinisurprise, aliniita siku ile kwenye show yake, kwenye mkutano wake. Sikutegemea kama ataniita, lakini aliniita na akanionyesha upendo. Kwa hiyo na mimi nikasema ngoja nimuoneshe kipaji changu, nionyeshe upendo wangu kupitia kipaji changu, nikamfanyia jambo kama lile. Yeah.
Kwambia ni nusu karne ya Aslay, miaka 10 sio swala dogo.
Sasa wadogo mzee wangu.
Okay, sawa. Umefanya kazi kubwa sana na wengi tunajua kazi ambayo umeifanya, lakini pia miaka 10 si midogo, though ni zaidi ya miaka 10. Ni kitu gani ambacho unawaambia mashabiki zako? Kitu gani ambacho mashabiki zako wakitegemea usiku wa leo?
Nimepitia mengi kwenye muziki wangu, kuna kupanda, kuna kushuka, kuna kila kitu. Lakini mashabiki zangu ninachowapendea wanakuwa na mimi kila siku kwenye kila hali. Kwa hiyo naweza nikasema nawashukuru, na hiki ninachokifanya hapa ni kama kutoa shukrani kwa mashabiki zangu kwa kuwa na mimi ndani ya miaka 10. Kwa hiyo napenda kuambia tunawashukuru kwa miaka 10 yote.
Lengo ni kuwa inspire pia wasanii ambao wanakuja kwenye muziki wa Bongo Flava, as you said, kuwa wamepitia changamoto nyingi sana. Share na sisi changamoto kubwa ambayo ushakupitia ambayo unasema hii kidogo initoe kwenye reli na nini achana muziki.
Mimi nimeanza muziki nikiwa na umri mdogo sana. Kwa hiyo nimeanza nikiwa bado nasoma. Kwa hiyo kuna wazazi walikukataa, bwana mwanetu huwezi kufanya muziki, nenda shule. Na kuna mashabiki ambao wanataka mimi wenyewe kwenye muziki. Kwa hiyo ile changamoto ilifika hatua mpaka meneja wangu, mabosi wangu kipindi kile Mkubwa Fella akasema, bwana tulia kwanza na muziki, achana na muziki, nenda skuli. Kwa hiyo kile kitu kilifanya mimi kidogo nikaona hapa napoelekea tena muziki basi. Yeah.
Inawezekana shabiki haelewi kwa nini kwenye miaka 10 ya Aslay ameamua kuwa anatoa zawadi ya kanga kwa watu mbalimbali ikiwemo watu maarufu. Nini sababu imekufanya ufanye hivyo?
Kama unanifuatilia vizuri, mimi ni mtu sana wa kulialia tena hasa kwa upande wa mama. Mimi toka nimeondokewa na mamangu, yani kuna vitu sana na miss. Kwa hiyo kitu ambacho nimeona ni kumbukizi nzuri kwa mamangu kutengeneza kanga ni wape wanawake. Yeah, kwa hiyo nimetengeneza kanga kwa wanawake kwa kama kumbukumbu, yani kumbukumbu nzuri kwa mamangu. Yeah.
Wanasema nyota njema huonekana asubuhi. Upo Rockstar kipindi kifupi sana. Leo unafanya hii show ya performance. Nikilifaa kwenye muziki wako wa Aslay Bongo Flava umemaliza. Tunataka kwenda international. Wewe na management yako vipi ambavyo mmejipanga ku Ondoa kwenye mziki wako kwenye hii miaka 100, kwenye hii miaka 10, kwenye ngoma zako 100. Next time.
Uzuri baada ya hii event nafikiri kazi yenyewe rasmi ndio itaanza. Kwa hiyo tutegemee tu vitu vikubwa kutoka Aslay, na mnajua Rockstar wanaga dogo, hata wasanii ambao walipita Rockstar au waliopo Rockstar mshaona tayari washafanya makolabo makubwa ya kimataifa. Kwa hiyo tutegemee tu makubwa. Yeah.
Hapo hapo Aslay, tumeona umealika mashabiki mbalimbali lakini pia wadau mbalimbali wa mziki wako ambao unaofanya, lakini hatujaona pale ukiwaalika walezi wako ambao wamekulea kwenye mziki wa Bongo Flava, na maanisha kwamba kuna Mkubwa Fella, kuna Tale, wale ndo wenyewe ndo ambao walikulea na ulikuwa nao huko. Labda kwa nini hujawaweka pale kwenye Instagram yako ukawapa mwaliko maalum kabisa kwenye siku yako hii?
Nafikiri kila mtu anajua kama Tale na Boss Fella wote wako nani Mbeya, saizi kuna event inafanyika. Kwa hiyo walinibless tu, nilimpigia mkubwa tukaongea, Tale nilikutana naye kabisa tukaongea. Kwa hiyo ni watu ambao mnajua kabisa saizi wako sehemu fulani, lakini wamenibless kama mtoto wao. Alhamdulillah.
Bwana Aslay, show njema.
Nashukuru sana.
Kuna muda nafikia tu naona ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz. Yeah. Sasa hivi hata nikifa msiba wangu utaongezeka watu.
Ndio unajua kabisa hii Shigimbi. Wakuja huyu unajua kabisa.
Haki ya Mungu. Sina mimi kwa kweli hizo swaga sina. Sina.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.